Na tunapata tumaini kwa sababu si mara ya kwanza kwa Raila Odinga baada ya kushindwa kukubaliana na wenzake na nchi ikasonga. Mimi nataka niweze kujua kutokana na kuna ambacho mataifa ya Afrika cha kipekee inabidi yajifunze kutoka kwa Kenya, hasa hizi nchi za maziwa makuu.
Mimi labda niseme jambo moja, kama mmeni notice mwanzoni nilichosema, uchaguzi ni swala la katiba, na katiba za nchi zinaundwa kutegemeana na mazingira pia. Wao wamefikia hatua ya kuwa na haya yote kwa sababu ya history ambayo waliipitia. Kwa hiyo walikuwa, kwa sababu kuna ile post election wanavyokaa, kwa sababu ya mazingira ambayo waliyapitia, nadhani wanakaa wanaangalia, anyway, tumefika hapa, tumepata tatizo hili, kilichotufikisha hapa ni nini, tufanyeje ili next time tusifike hapa.
Baada ya uchaguzi.
Ndio maana wale makamishnas wa tume walichokisema kipindi wako Serena jana, wamesema kwamba kuna improvement kubwa, tumejitahidi kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Kwa hiyo we believe hata kama walitofautiana kuelewana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeenda vizuri na kwa sheria ya kwao sawa.
Wameridhika na mchakato wa mwanzo.
Mwenye maamuzi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti
Kwa mwenyekiti ndo amekabidhiwa, yeye ataenda atataja, kwa sababu hata kile walichokifanya is just a political, lakini kisheria hakipo, kwa sababu there is no ya kisheria. Labda kwa sheria za kwao wanaambiwa kwamba labda huyu na huyu mpaka waelewane ili waweze kutoa decision hii. Sidhani, kwa sababu tumejaribu kufuatilia, nimejaribu kusikiliza kwa sehemu kubwa, decision ya mwisho ni pale kituoni, tunarudi pale.
ni ya mwenyekiti.
Yaani maamuzi ya wananchi yako kule kituoni.
Mwenyekiti
Kama mmeshindwa kujumlisha namba, mrudi kwenye kujumlisha namba. Lakini hakuna chochote leo ukisema hiki kilikuwa hivi kilikuwa hivi, mtarudi kwenye namba. Namba ziko sawa. Maamuzi ya wananchi waliopiga kura kule kwenye kituo yameheshimiwa, basi hicho ndo cha msingi zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho nimekiona, mazingira ya hizi nchi yako tofauti. Ndio maana leo ukiniuliza mataifa yale makubwa yaliyoendelea, taifa kama Marekani, system yake ya uchaguzi ni tofauti na Uingereza, tofauti na Ujerumani, ni tofauti na Russia, sawa, ni tofauti na Ufaransa. Kwa hiyo mimi kwenye swala la uchaguzi si fancy sana kwenye kufanya comparison ya nchi na nchi. Tunajaribu kuangalia tunavyoenda kwenye ile taifa, wao wamekubaliana nini. Kwa mfano kama kuna waangalizi watakuja Tanzania, tuna mambo yetu Tanzania. Hawaji kutufundisha kwamba kwa sababu tulienda Kenya tunataka uchaguzi ufanane na huu, tulienda Zambia tunataka uchaguzi ufanane na huu. Sisi tuna taratibu zetu za uchaguzi. Kwa mwangalizi anapokuja atakuwa alerted na tume. Atapewa, kwa sababu hata sisi tunavyoenda kule kuna form tunasainishwa kwamba taratibu zetu za uchaguzi ni hizi. Kwa hiyo you have to adhere with this. Kwa hata wewe unavyokuwepo pale kama mwangalizi, kuna masharti ambayo umeshapewa na ile nchi kwamba bana, umekuja kama mwangalizi lakini hiki ndio kinachofanyika. Kwa hiyo unakubaliana na hiki. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa, na bahati nzuri, kwa mfano sisi mwenyekiti wetu wa tume ya uchaguzi alikuwepo kule, nilimuona. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi alikuwepo kule, nilimuona. Sasa nadhani wao, kwa sababu mimi sasa siingilii kwenye masuala ya tume wala kwa masuala ya uchaguzi, wao kama wanataka kujifunza, kwa sababu ndio wenye mandate ya uchaguzi, I hope they can have something.
una la kujifunza huko.
Lakini pia ni mwanasiasa.
Unazungumzia nini kuhusu
Na nchi za maziwa makuu unapozungumza uchaguzi na siasa huwezi kutenganisha. Na kubwa zaidi ni mabadiliko, kwamba umekwenda kule kwa maana kujifunza pia ni sehemu ya maisha. Unadhani katika mtazamo wako wa uliotumwa na maziwa makuu, baadhi ya siasa zimekuwa zikilalamikiwa wakati mwingine katika nchi za maziwa makuu, wewe ni mwanasiasa wa nchi hizo, kwamba wakati mwingine kuna watu, kuna matakwa fulani, umesema hapa wao wameamua, vituo ndio viliamua. Kuna maeneo tumeshuhudia mheshimiwa, ukiangalia baadhi ya watu wanataka mabadiliko fulani, wakati mwingine haiwezekani, wakati mwingine wanasema wazee wamekalia sana viti hivi, na nchi za maziwa makuu wakati mwingine zinatupia hilo lawama. Kuna njia yote, japokuwa mambo hayafanani, lakini kuna cha kujifunza pengine kutoka Kenya kwamba hili kwenye maziwa makuu walao, maana nasema kujifunza kwa uzuri si mbaya,
Nikirejea tena kwenye statement yangu ya mwanzo, katiba. Kama wale watu wamekalia viti ni kwa sababu katiba zao zinawaruhusu kukalia vile viti. Yaani today we can't start talking about other country kwamba mtu fulani kakaa muda mrefu. Katiba yake inamruhusu na wananchi wake wamemuona yupo pale, kwa sababu wananchi ndo wanaompa madaraka. Wananchi ndo wamiliki wa katiba, wananchi ndo wenye nchi yao. Kwa hiyo ukiona hawa decision yao wanasema sisi pamoja na kupiga kura tutaheshimu maamuzi yaliyofanyika vituoni.
ni katiba yao.
Maanake maamuzi ya wananchi wao na katiba yao baada ya ile judgment 2017 yamepeleka mamlaka kwenye vituo kwamba form 34A ndio inayoamua. Sasa tukija kwenye nchi nyingine, mkifika kwenye zile nchi watu watakwambia wagombea ni hawa, tume ya uchaguzi ni hii, maelekezo ya tume ya uchaguzi ni haya. Kwa hiyo utaenda kuangalia kwa nini tunaenda hivi. Sisi kwenye bunge hili la maziwa makuu Tunayo kamati ya humanitarian na social issues ambao nahudumu mimi, lakini pia mimi ni mjumbe wa kamati ya utendaji, executive committee. Kwa hiyo tunakuwa huko ili kesho na kitu kama kuna chochote kinachotokea iwe rahisi zaidi kuangalia mambo ya humanitarian na nini. Kama watu wanashindwa kuelewana baadaye wanasababisha matatizo kwa watu, angalau mnakuwa mnajua kwamba chanzo kilikuwa hiki. Kama bunge mwende mkashauri.
Aha.
Mhandisi Ezra, pengine kwa sekunde chache sana, kidogo sana, la sekunde chache sana, kibarua ya kwanza ya Rais Ruto kwa Wakenya, kwa jinsi alivyotambua changamoto za wananchi ndio zimeamua yeye akawa pale na badala ya makabila.
Haya, muda swala lako leo la sekunde chache sana ili liwe na jibu la sekunde.
Aanze na lipi hasa tukiwa katika changamoto ya athari za vita vya Ukraine na mingineyo, chakula na bei hapo?
Kitu ambacho nimekiona pale, tulikuwa kule mimi natoka Kagera, chakula chetu kikubwa ni ndizi, lakini pia na ugali. Jimboni kwangu tunalima mahindi sana.
Biharamulo,
I say tulitafuta ugali pale, maana tulikuwa tunapiga ugali wa njano, ule unga sijui nimekula lini mara ya mwisho.
Kupata shughuli.
Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa, shida kubwa ambayo wanayo, nadhani mmekuwa mnasikia issue ya unga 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 unga. Wana challenge sana ya chakula. Nadhani pia ni fursa. Sisi kwetu tunaiona kama fursa sasa. Watanzania tuone wenzetu bado wana uhitaji sana wa chakula, hasa mahindi. Kwa hiyo tuone fursa kama tunaweza tukalima sisi wenye maeneo makubwa, maardhi tunayo na nini, tupeleke kule. Lakini kikubwa zaidi cha kwanza ni kuwaunganisha. Najua haya maumivu huwa yapo. Mimi ni shabiki wa Simba. Juzi tumeenda Taifa tukijua tunamfunga Yanga, maana Yanga katupiga kweli kweli. Tukaenda pale tukijua tunamfunga, lakini kilichotokea tunakijua.
Poleni sana.
Kwa hiyo unapopoteza unajipanga, unaanza upya. Kwa hiyo ninaamini hata hawa ambao wamepoteza watakuwa na opposition huku wakijipanga, wapange kutoa ushirikiano ili walete maendeleo, huku wakiangalia huyu kakosea wapi, next time tukirudi kwenye uchaguzi tuseme aliahidi hivi hivi hakuahidi.
Hakika.
Kwa hiyo kikubwa atoe ushirikiano na atoe room kwa wenzake kama alivyosema. Naamini wakiungana baadhi ya vitu, kwa sababu huyu alikuwa na manifesto yake, huyu alikuwa na manifesto yake, wakiziunganisha pamoja wataweza kupata majibu ya kumove mbele zaidi.
Na bila kuwasahau wale wagombea wengine wale profesa na yule mwingine.
Wajackoyah na Maure,
Ni sehemu ya Kenya pia, ni sehemu ya Kenya pia.
Kabisa.
lakini wote wako chini ya 1%.
Mhandisi, asante sana, asante sana kwa kweli. Mjadala huu umekuwa wa kuelimisha kweli kweli. Tunafai kukutana na mwangalizi wa
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kama tulikuona tu live wakati kwa naamini kule.
kimataifa. Tukasema
Nilikuwa naamini pale tunapigwa na baridi asubuhi, maana kuna baridi kweli kweli kule.
Na sasa.
tunakushukuru sana kuweza kushiriki Jambo Tanzania, na tutakuwa tu kwa namna hiyo tumemaliza mjadala wetu kuhusu Kenya. Kilichobaki tu ni kuwaombea mchakato huu uweze kuisha salama kabisa, kazi iendelee.
Amina, amina.